Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Baada ya klabu ya Yanga kushinda nafasi ya pili kombe la shirikisho Afrika, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameialika klabu ya Dar es Salaam Young Africans Yanga chakula cha jioni Ikulu tarehe 5 Juni 2023 jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuipongeza kufanya vizuri katika michuano ya soka kugombea kombe la shirikisho barani Afrika inayohitimishwa jana jijini Algiers, Algeria. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema Rais Samia amewapongeza Yanga kwa kucheza vizuri katika mchezo wa pili wa fainali hapo jana kwa kufunga wenyeji mchezo huo kwa bao 1-0, hivyo kuwa matokeo ya jumla mabao 2-2. Japokuwa hawakufanikiwa kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kutokana na kuruhusu kufungwa mabao 2-1 katika mchezo wa kwanza wa fainali uliofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam tarehe 28 Mei 2023. Msigwa amebainisha kuwa pamoja na kutotoa ubingwa, Mheshimiwa Rais Samia amewatambua kuwa Yanga wameipa heshima kubwa Tanzania na wamepongeza wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wa timu hiyo ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Timu ya Yanga na viongozi na mashabiki wanatarajiwa kurejea hapa nchini baadaye leo na ndege iliyotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono timu hiyo iliyokuwa ikiwakilisha Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Na nukuu, Rais Samia amesema kuwa hongereni sana Yanga kwa hitimisho la mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho CAF Confederation Cup kwenye mabano. Historia mlioiandika katika safari yenu ya michuano hii ni kubwa na heshima kwa taifa letu. Nawatakia kheri katika mipango yenu ya siku zijazo. Mwisho kunukuu. Naye kwa upande wake mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Mheshimiwa Freeman Mbowe amefunguka ya moyoni baada ya klabu ya Yanga kushinda nafasi ya pili katika michuano hiyo ya kimataifa. Na nukuu alichokisema: mimi ni muumini wa kutokata tamaa, ni muumini mzuri pia wa kupambania ninachokiamini kwa gharama yoyote. Ndicho Yanga mlichokionyesha jana. Asanteni kwa hii pongezi za dhati kuweka alama kwenye mashindano ya kimataifa CAF Confederation Cup. Sina shaka wakati ujao tutalibeba kabisa kombe. Pongezi za dhati kwa wachezaji, benchi ya ufundi, uongozi wa club na mashabiki kwa kujitoa kwenu kwa hali na mali. Mmeliheshimisha taifa.